Kwamba chanzo ukasema kwamba ishu ya huo mkoba sasa, kwamba ni kitu gani kilitokea kwenye huo mkoba mpaka mkaambiwa mcheze nao mcheze?
Huo mkoba mama mkubwa alifariki.
Mama mkubwa.
Kufariki. Sasa mimi tangia shule ya msingi nilikuwa nadondoka dondoka tu.
Unadondoka tangu ukiwa shule ya msingi.
Tangia shule ya msingi. Mama akasema faji ni muongo kwa sababu kuna ganga faji wanazuza kule nyumbani. Kuna ganga watoto wanazuza ganga wanazuza, wakamuita mamangu, wakamueleza, wakamwambia anatakiwa sasa aje faji tumshughulikie maana yake ana majini.
Ana majini ambaye ni wewe.
Mamangu akafaje akakataa akasema bwana mimi sitaki. Si ni watu ni wa Mungu, si hatutaki. Akasema huyo mganga pia akasema hivi, si pia ni watu wa Mungu mama. Tutakuwa tufanye tumponye. Ayatoke tu haya madudu asifanye asimzunguke, maana yake atakuwa mengi. Mama akakataa akasema bwana mimi sitaki. Basi alivyokataa ule mkoba uko kule ndani ukawa kikapu kinaoza, mama anabadilisha kinaoza. Asa baba mkubwa wewe ni mganga akasema hivi, tumeangalia huyu Raheli mkoba na mnafanyaje? Unataka muangukie kwake.
Yaani ambaye Raheli huo mkoba ukuangukie ni wewe sasa.
Ni mimi hapa.
Huo mkoba wa uganga.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwenye mti mkubwa au kwenye machuguu. Tuchinje kuku tujue tena huo mkoba tufanye utamwangukia nani? Ndio akasema sawa. Kwa hiyo ndio mwaka huu.
Kwa hiyo ndio mwaka huu ndio hicho kitendo kilifanyika. Kilifanyikia wapi?
Kinataka kifanyikie nyumbani.
Kwa hiyo kwamba ni kitu ambacho alijadili, sio kwamba kimefanyika.
Bado kinataka kifanyike.
Lakini kishawahi kufanyika.
Mkoba tunaandaa.
Kishawahi kufanyika tena.
Kilishafanyika mara ya kwanza. Watu mamangu